يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا قُمْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ وَامْسَحُوا بِرُءُوسِكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ ۚ وَإِن كُنتُمْ جُنُبًا فَاطَّهَّرُوا ۚ وَإِن كُنتُم مَّرْضَىٰ أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُم مِّنْهُ ۚ مَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيَجْعَلَ عَلَيْكُم مِّنْ حَرَجٍ وَلَٰكِن يُرِيدُ لِيُطَهِّرَكُمْ وَلِيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ.
Enyi mlioamini, mnaposimama kwa ajili ya sala basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmo safarini au mmoja wenu ametoka chooni au mmewagusa wanawake na hamkupata maji, basi tayamamuni vumbi lililo safi, na mpake nyuso zenu na mikono yenu. Hapendi Mwenyezi Mungu kutieni katika tabu, bali anataka kukutakaseni na kutimiza neema yake juu yenu ili mpate kushukuru.
وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمِيثَاقَهُ الَّذِي وَاثَقَكُم بِهِ إِذْ قُلْتُمْ سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا وَاتَّقُوا اللَّهَ ۚ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ.
Na kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyo juu yenu na ahadi yake aliyofungamana nanyi mliposema, tumesikia na tumetii, na mcheni Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi sana wa yaliyomo vifuani.
يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُونُوا قَوَّامِينَ لِلَّهِ شُهَدَاءَ بِالْقِسْطِ ۖ وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا ۚ اعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ ۖ وَاتَّقُوا اللَّهَ ۚ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ.
Enyi mlioamini, kuweni wasimamizi madhubuti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mkitoa ushahidi kwa haki, wala kuchukiana na watu kusikupelekeni kutofanya uadilifu. Fanyeni uadilifu. Hivyo ndiyo kuwa karibu mno na ucha Mungu. Na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu anazo habari za mnayoyatenda.
وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُم مَّغْفِرَةٌ وَأَجْرٌ عَظِيمٌ.
Mwenyezi Mungu amewaahidi waliomuamini na wakatenda mema kwamba watapata maghfira na malipo makubwa.
وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ.
Na wale waliokufuru na wakakanusha ishara zetu, hao ndio watu wa motoni.
يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ هَمَّ قَوْمٌ أَن يَبْسُطُوا إِلَيْكُمْ أَيْدِيَهُمْ فَكَفَّ أَيْدِيَهُمْ عَنكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ ۚ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ.
Enyi mlioamini, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu zilizo juu yenu. Walipotaka watu kukunyoosheni mikono, naye akaizuilia mikono yao kukufikieni. Na mcheni Mwenyezi Mungu, na waumini wamtegemee Mwenyezi Mungu tu.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Enyi waumini, mkitaka kusali nanyi hamna udhu, tawadhini kwa kukosha nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake maji kichwa kizima au baadhi yake, na mkoshe miguu yenu mpaka vifundoni. Mnapotaka kusali nanyi mna janaba kwa kuingiliana na wake zenu, basi kogeni mwili mzima. Ikiwa mna maradhi ambayo hayakufaliini kutumia maji, au mpo safarini na ipo taabu ya maji, au mmetoka chooni kukidhi haja, au mmeingiliana, kwa lugha ya Qur'ani kugusana, na wanawake na msipate maji, basi inakupaseni kutayammam, yaani kujipaka vumbi lililo safi. Na hayo ni kwa kupangusa kwa hilo vumbi nyuso zenu na mikono yenu. Na Mwenyezi Mungu hataki kukudhikini katika hayo anayokuamrisheni, bali anakupeni sharia za kukusafisheni ndani na nje, ili atimize neema zake juu yenu kwa uongofu, na kubainisha na kusahilisha, mpate kumshukuru kwa uongofu wake, na kutimilia neema yake kwa kudumisha utiifu kwake. Tahara, yani usafi wa Kiislamu, una maana mbili. Moja ni kumwelekea Mwenyezi Mungu mtukufu moyoni kwa kujiweka tayari kwa hayo, na kufunga azimio kusimama mbele yake na hali ni mwenye nafsi iliyo tahir na moyo ulio safi kabisa kwake yeye tu. Pili ni unadhifu wa dhahiri kwa udhu. Na katika hayo ni kuviosha viungo vyote vinavyoweza kuchafuka. Na udhu ni jambo la kufanywa mara kwa mara, na huweza kufika hata kutwa mara 5. Pia kuna kukoga unapoingiliana na mke, na wakati wa damu ya mwezi na uzazi. Udhu na kukoga ni kuondoa takataka zenye vijidudu vya maradhi, na pia huleta uchangamfu kwa kusisimua damu ya kwenye ngozi na kupoza mishipa. Na kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliusia, ukihamaki tawadha. Kumbukeni enyi waumini, neema za Mwenyezi Mungu alizokuneemesheni kwa kukuongoeni kwenye Uislamu. Jitahidini kutimiza ahadi yake aliyoitaka kwenu wakati mlipomuunga mkono mtume wake Muhammad, kuwa mtamsikia na mtamtii. Na mcheni Mwenyezi Mungu kwa kuzihifadhi ahadi hizi. Yeye subhanahu ni mjuzi sana wa yote yaliyofichikana nyoyoni mwenu, naye atakulipeni kwayo. Enyi waumini, jitahidini kutimiza haki za Mwenyezi Mungu na shuhudieni kwa haki baina ya watu. Chuki zenu kubwa kwa watu fulani zisikupelekeeni mkaacha kuwafanyia waadilifu. Bali jilazimisheni waadilifu, kwani hiyo ndiyo njia ya kupelekea kumcha Mwenyezi Mungu na kuepukana na ghadhabu yake. Na mcheni Mwenyezi Mungu katika mambo yenu yote, kwani yeye subhanahu anayajua vilivyo yote mnayoyafanya, naye atakulipeni kwayo. Uislamu unalingania waadilifu moja kwa moja, sawa kwa rafiki na adui. Haifai chuki ikakupelekea kudhulumu. Na hayo unapoamiliana na watu na kuamiliana baina ya dola ya Kiislamu na dola nyinginezo. Na kumfanyia waadilifu adui kunaambiwa na Qur'ani kuwa ni karibu zaidi na uchamungu na usafi wa kidini. Lau kuwa wasia huu ungelitumiwa katika sharia za baina ya madola, basi pasingelikuwapo vita. Kama kila dini ina kitambulisho chake na alama, basi kitambulisho cha Uislamu ni dini ya Mungu mmoja na uadilifu. Mwenyezi Mungu kwa fadhila yake amewaahidi walioisadiki dini yake na wakatenda mema kuwa atawasamehe dhambi zao na watawalipa badala yake thawabu. Na wale wanaoipinga dini ya Mwenyezi Mungu na wakakanusha ishara zinazoonyesha umoja wa Mwenyezi Mungu mtukufu na ukweli wa ujumbe wake, hao ni watu wa kudumu katika Jahannam. Enyi waumini, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu katika wakati wa shida, pale baadhi ya washirikina walipokusudia kukuueni nyinyi na mtume wenu. Mwenyezi Mungu akazuia balaa yao isikufikieni na akakuokoeni. Shikamaneni na kumcha Mwenyezi Mungu, Na mumtegemee yeye peke yake katika mambo yenu, kwani yeye anakutosheni. Inavyomwelekea muumini ni kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake daima milele.